Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 11 kifungu cha pili cha katiba hiyo, katiba ya mwaka 1977, kinasema elimu ni haki ya kila Mtanzania. Na ni kutokana na hilo Mheshimiwa Rais ameona katika kutekeleza hilo amepeleka elimu kwa watoto wa kike ambao wamepata ujauzito, kaona kwamba ni vizuri warudi shule. Tunampongeza sana. Lakini hii katika utekelezaji wake ni vema wizara ikatambua mambo yafuatayo. Moja, huyu mtoto wa kike sasa ana mtoto. Huyu mtoto wa kike anapokwenda shule, maana yake anamwacha mtoto nyumbani, anamwachia nani? Huyu mtoto wa kike anapokwenda shule anahitaji maziwa kwa ajili ya mtoto huyu, maziwa haya anayapata wapi? Kwa hiyo tunapotekeleza hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vema wizara iangalie kwamba hawa ambao tunawarudisha shuleni, amepata mtoto, tunamrudisha shuleni kusoma, atasomaje? Uchumi wake utakuwaje? Kwa mazingira hayo, ni vema wizara iangalie uwezekano wa kuwawezesha ili wanapokwenda shule waweze kuwa na uchumi utakaosaidia kuendelea kuhudumia watoto hao. La pili katika eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtoto wa kike tunamwita mtoto tu, lakini sio mtoto tena, ni mtu mzima. Ni mtu mzima kwa sababu ana mtoto. Kwa maana ile anahitajika mwalimu maalum wa kuweza kumfundisha huyu mtoto. Maana yake awe na maarifa, awe na stadi, awe na saikolojia ya kumfundisha mtu mzima huyu ambaye ni binti lakini ana mtoto. Lakini walimu hao ambao ni maalum kwa ajili ya kuwafundisha hawa tunao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe wizara sasa iangalie uwezekano wa kuwapata walimu maalum wenye maarifa, wenye stadi, wenye saikolojia ya kuweza kuwahudumia watoto hao wa kike ambao wana watoto shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirudi kwenye sheria ya elimu section ya 37 kifungu kidogo cha pili e kinasema kwamba ikitokea mwanafunzi akiwa nje ya masomo kwa muda wa siku 90 anapaswa kuwa nje ya shule. Sasa kuna huyu mtoto wa kike ana siku zaidi ya 270 yupo shuleni. Huyu mtoto wa kiume yeye sheria bado imemshika mguu na mkono. Ana siku 90, sheria inamwambia sirudi shule. Huyu mwingine kapata ujauzito siku zaidi ya 270 amerudi shule. Hii si sawa. Kwa sababu nia ni kuwarudisha watoto wote shule, basi sheria hii sasa iangalie upande wa pili, imwangalie mtoto wa kike, lakini iangalie na huyu mtoto wa kiume ambaye ana changamoto nyingi, na yeye aweze kurudi shule. Mtoto wa kiume zipo changamoto nyingi. Huyu ndiye yuko mgodini anatafuta fedha kwa ajili ya familia. Huyu ndiye anatafuta fedha kwa ajili ya kulisha familia. Huyu yuko kwenye uvuvi, lakini wakati huu baadaye anahitaji kurudi shule. Ni vema sheria hii iangalie pande zote mbili. Huyu mtoto wa kike kapata ujauzito karudi shule, na huyu naye kwa sababu alikuwa amebanwa na shughuli za kiuchumi, basi na yeye arudishwe shule. Sheria hii iangaliwe upya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lipo suala la VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, humu karibu kila wakati kila mbunge ameomba kupata VETA, na tunashukuru kwamba serikali imeweza kuliangalia hilo. Hapo awali tulikuwa na VETA 51, lakini ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais ameweza kukamilisha vyuo 29 na sasa kuna ujenzi wa vyuo vingine 65, na kufika mwaka kesho, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na vyuo 145. Hoja inakuja, tunao walimu wa kutosheleza kufundisha vyuo hivi?
Tunavyo vifaa vya kufundishia hawa wanafunzi katika vyuo vyetu vya VETA? Ushauri wangu, niombe sana, moja, walimu waandaliwe kwa ajili ya wanafunzi wetu katika vyuo vya VETA. Lakini viangaliwe vifaa ambavyo vitawawezesha hawa vijana wetu ambao wataingia kwenye VETA waweze kufundishwa inavyostahili. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kozi zitakazotolewa katika vyuo hivyo vya VETA ziwe kozi zinazokuja kujibu changamoto zinazokabili jamii yetu. Tusiende tukachukua kozi eneo ni la uzalishaji katika kilimo, eneo ni la uzalishaji katika fani mbalimbali. Unakuja unachukua ile kozi ambayo ingefaa labda mkoa wa kwako Njombe, inaletwa Kigoma. Kwa hiyo zichukuliwe kozi ambazo zitakuja kujibu changamoto katika maeneo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa wiki nzima iliyopita, suala ambalo waheshimiwa wabunge wengi walikuwa wanaomba katika maeneo yao ni ujenzi wa mabweni katika shule za sekondari za kata. Na hii ni kwa ajili ya kujibu changamoto ambazo zinawakabili vijana wetu katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa ujenzi wa sekondari maeneo mengi tulikuwa tunatafuta eneo la katikati ili kila kijiji kiweze kufikisha vijana wake bila shida. Na kutokana na hili, mvua zikinyesha hawa vijana wetu wanahangaika kwa sababu ya mvua. Jua likiwaka hawa vijana wetu wanahangaika sababu ya jua. Na kutokana na hilo, vijana wetu hawapati muda wa kutosha kuweza kujifunza inavyostahili. Kwa sababu hiyo, nashauri sasa serikali ichukue uamuzi wa ziada kuhakikisha kwamba kwenye shule zetu za sekondari tunajenga mabweni. Ukijenga mabweni, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, ni rahisi hawa vijana kusoma bila shida pamoja. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni rahisi walimu kuweza kuwafuatilia ili wasome bila bughudha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, ni rahisi hawa vijana kuishi kwenye maeneo ambayo tutakuwa na uhakika kwamba wanaishi maeneo gani, ili kutoka kwenye shida ambapo wanalazimika kwenda kuishi kwenye mageto na nyumba nyingine ambazo hatuzifahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hilo tutawaepusha vijana wetu wengi kuingia kwenye mitego ya kuvuta bangi, wengine kupata ujauzito katika umri mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenzangu ambaye alipewa jina kwamba ni mwalimu mkuu alizungumzia juu ya wadhibiti ubora. Wadhibiti ubora, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndilo jicho la serikali kwenye upande wa elimu. Lakini hawa ambao tunawaita kwamba ni jicho la elimu hawajawezeshwa inavyostahili. Wengine wamepandishwa vyeo, lakini mpaka muda huu hawajaweza kupewa stahili zao. Niombe stahili zao ambazo wanastahili kuzipata waweze kuzipata, ikiwa ni pamoja na kupewa vitendea kazi ili moja, wapate muda wa kwenda kufuatilia shughuli zinazofanywa na walimu. Lakini ni shauri TAMISEMI, kwa sababu inafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Elimu, zile taarifa ambazo zinatolewa na wadhibiti ubora zifanyiwe kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini yote kwa yote, Wizara ya Elimu haiwezi kukamilisha mambo yake yote bila kuajiri walimu. Bila kuajiri walimu. Waziri wa TAMISEMI ameshatoa taarifa hiyo, lakini niombe sasa katika ajira hii yaangaliwe maeneo ya pembezoni ili waweze kupelekewa walimu ambao watajibu kiu ya Mheshimiwa Rais, kiu yako Mheshimiwa Mwenyekiti na taifa kwa ujumla.